Wapo baadhi ya watu ambao wamezoea kuvaa nguo zinazofanania na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Wengine hupenda namna ambavyo wanaonekana kama wanajeshi, lakini wengine hupewa sare hizo na ndugu ama jamaa zao, lakini wengine hutumia sare hizo ili kufanya uhalifu katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Sasa kufuatia changamoto hiyo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa siku 7 tu kwa watu wa namna hiyo kuacha mara moja tabia hiyo, na baada ya muda huo litamkuta mtu jambo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawasihi kwa heshima kubwa, kwa busara kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawasihi na kuwaomba au baadhi ya wananchi. Mtaona kwa mtindo wa leo wa unyenyekevu, wa kuomba, wa kusihi, kwa sababu wananchi ndio wenye jeshi lao, na sisi tulioko viongozi wa jeshi tunaongoza jeshi la wananchi. Kwa hiyo lazima tuwasihi, tuwaombe na tutoe unyenyekevu mkubwa kwao kwamba tunatoa siku 7. Hizi siku 7 ni kuanzia tarehe na saa tunapozungumza hivi sasa, kwamba mavazi hayo iwe ndo mwisho wa kuyavaa, kuyatumia au kuyauza. Kwa wale wasanii, wao watafata utaratibu wa kuomba kibali ili waweze kuruhusiwa kutumia mavazi hayo. Baada ya siku 7, atakayekutwa na mavazi hayo tunasema atachukuliwa hatua ambazo kwa kweli itakuwa ni kali na ni fundisho kwa wengine ili wasiende kuiga.
Jeshi limetoa siku 7, salimisha hizo sare, msivae sare za jeshi, ni makosa kwa mujibu wa sheria. Nguo za kuvaa ziko nyingi. Kwa hiyo yakikukuta ndugu yangu kwa Kariakoo unauza, yamekukuta sijui mwanao alikuwa ajui, nimeshasema mzazi nenda kawakague watoto wako, kama wana sare za jeshi tuzizuie, kwa sababu kuna vitendo vingi vya utapeli vinafanyika kwa kutumia sare za majeshi yetu. Haikubaliki.
Ushauri wangu mpenzi mtazamaji ni kwamba usithubutu kuvaa mavazi hayo. Ukithubutu kufanya hivyo, basi utakuwa mfano wa kutusimulia kwamba ni nini kimekukuta.